Amen.
Praise God kanisa. Kwa majina naitwa Zakayo Maina. Nami nimesimama hapa mbele yenu nikirudisha shukrani sababu wiki iliyopita nilichunga ndugu yangu, nilipoteza ndugu yangu, na kama kanisa niliona mkilia na mimi wakati nilikuwa nalia, mkaja kwangu mkanipa fedha mingi. Mungu wa mbinguni awaongezee kitu na ingine. Na pia wakati tulienda mazishi pande ya Njoro, pia tulienda na watu ya kanisa hii. Pia nasema Mungu awabariki sana, na pia madhabahu yetu. Simbarikiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata nami ni kuwashukuru, mbarikiwe sana kwa kukuja kwetu kulia na sisi. Mungu awabariki. Tulienda safari tukarudi salama, kwenda na kurudi ni mkono wa Bwana. Tumeona ajali mingi zinatendeka, sijui tulifanyia Mungu nini kwenda na kurudi. Mubarikiwe na Mungu awaongezee na mbarikiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nakumbuka wakati mmoja wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna mahali walifika wakaona maadui wako nyuma na huko wamefika mwisho. Bwana asifiwe. Wakaona ya kwamba sasa huo ndio mwisho wao. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe, akawaambia nyamazeni kimya. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu maadui hao mnaowaona hamtawaona tena. Bwana asifiwe. Najua Mungu ni mweza. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kupitia shuhuda za dada zetu na ndugu zetu wetu, Mungu ameweza kuwatoa mbali. Bwana asifiwe. Ni kana kwamba alikuwa amefika mwisho na kuona kwamba hakuna jambo lingine ila ni mwisho wake, lakini Mungu amewashindania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anapenda watu ambao wana shukrani. Mungu anapenda watu ambao wakitendewa wanashukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka kushukuru kwa sababu ya matendo mazuri ambaye Mungu ameweza kuwatendea wapendwa hawa na atazidi kuwatendea mengi, ni kwa sababu ya shukrani zao. Bwana asifiwe. Hebu geuke huko. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Jehova uishiye milele, kwa jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Baba, mara tena tunakuja mbele zako tukinyenyekea Baba wetu, tukijua Baba wewe ni Mungu mkuu na ulinganishwi na jambo lolote. Baba wetu, tazama kupitia shuhuda za wapendwa hawa, umenena ya kwamba Baba wetu umewatoa katika mambo magumu, mambo mazito ambayo yalikuwa yamewalemea. Baba wetu, tunajua kwamba hakuna jambo linalokushinda, na ndiposa kuna shuhuda asubuhi ya leo kupitia vinywa vya wapendwa hawa Bwana, vile Baba wetu umeweza kuwatendea mambo makuu. Tunajua kwamba utazidi kuwainua, utazidi kuwapanulia mipaka, utazidi Baba wetu kuwatoa katika dhiki, utazidi Baba wetu kuwatoa katika maovu na hata mambo mabaya ambayo shetani anawapangia. Baba wetu, ni asante kwa sababu ya ndugu yetu, umempa safari nzuri ukiwa na mke wake na ukarejea salama. Si kwamba kuna jambo walikutendea, ni kwa sababu Baba ya huruma zako na upendo wako mwingi. Kwa hivyo wakiwa mbele zako asubuhi ya leo, wana wingi wa shukrani, ni kwa sababu wanajua kule barabarani siku nzuri, bali ni kwa neema yako Bwana. Asante Baba wetu kwa sababu mama Maingia na ushuhuda pia wa kinywa chake, mahali umeweza kumtoa hospitalini, ni kwa sababu alikuwa na uchungu mwingi, alikuwa amelazwa na alikuwa na uchungu mwingi. Asubuhi ya leo Baba wetu ana ushuhuda katika kinywa chake, ni kwa sababu umemponya. Wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayebariki. Asante ni kwa sababu utazidi kumtenda mazuri, utazidi kumwongezea afya na hata Baba kumtenda mema katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya mama Thuo amenena katika kinywa chake, Baba wetu umemtoa katika hali ngumu aliyokuwa akipitia. Unajua moyo wa yule dada Baba wetu, unajua ni yapi aliyokuwa anapitia. Baba wetu, katika kinywa chake Baba wetu amenena ushindi wako, kamdhihirishie kwamba yu pamoja naye, asije akapitia hali nyingine mara tena, bali ukampanua na hata ukazidi kumuinua na kumpa amani na baraka kutoka kwako Jehova, katika jina la Yesu Asante Baba wetu kwa sababu utatenda mambo mazuri kwa wote, Baba wangu, ambao wana shukrani, na tunaamini, Baba wetu, kwa haya machache, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunasema ni asante. Amen, amen.
Chairman, karibu. Kisha baada ya chairman, Men Fellowship itakuwa tayari.